Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo kutoka hapa kanisa la FPCT Mafiga, Galilaya Temple, mji kasoro bahari, Morogoro mjini, katika kanisa la mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Tumeimba, tumesifu. Katika yote hayo, baada ya kuimba na kusifu, tumeweza kusikia neno la msingi kutoka kwa mchungaji Julius Fumbo, ujumbe ukitoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, katika ile sura ya 20 na mlango kuanzia ule wa 3, ujumbe ambao unasema usiogope wingi wa maadui zako. Yapo mengi ambayo tunaweza kuyafanya katika maisha, lakini kuna wale ambao wapo wanaweza kuwa vikwazo kwenye maisha yako, lakini anasema tusiogope wingi wa maadui zako. Karibu basi tutazame kile ambacho tumefundishwa katika Jumapili ya leo hapa. Usiogope, kuna maana nyingi sana, lakini yote kwa yote usiogope kwa sababu ipo nguvu kubwa ya kuwashinda maadui kupitia siri ya maombi. Wakati huu nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Julius Fumbo azungumze nasi kwa wakati huu ambao ibada nzuri imefanyika katika kanisa la FPCT Mafiga hapa Morogoro mjini.
Usiogope wingi wa maadui zako, simama tu ukauone wema wa Bwana. Jambo la kwanza, adui zako sifa ni kuanguka mbele zako. Adui zako hao unaowaona, kanuni yao ni kuanguka mbele zako. Wale waliosema hautaolewa, usiwaombea wafe, kwa sababu wakifa hawatashuhudia yale matendo makuu ya Mungu aliye hai. Adui zako lazima waanguke mbele zako. Wakati Yesu wamempeleka pale msalabani, Yesu akiwa pale msalabani, adui wakisema ya kwamba wamemumaliza, na walimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu fanyeje? Ujiokoe. Lakini Yesu akiwa pale msalabani akasema, e Baba, uwasamehe kwa sababu fanya pendwa, hawajui watendalo. Na Yesu baadaye akakata roho, na Yesu baadaye akafa. Sasa wale maadui zake Yesu hawakufa. Yesu alikuwa na mamlaka ya kuwaua wote maadui, lakini wale maadui hawakufa. Lakini wale wale ambao walimpeleka kaburini ndio wale wale walioshuhudia Yesu anafanya jamani, anafufuka. Pe Yesu makofi mazuri. Yaani wale wale waliomshuhudia Yesu anakufa ndio wale wale waliomshuhudia Yesu anafanyaje? Anafufuka. Kwa hiyo adui zako lazima waanguke mbele zako. Kwa kitabu kile cha Zaburi 6 na mlango ule wa 10. Zaburi 6 mlango ule wa 10. Adui zangu wote wataanguka na kuaibika,
Wataaibika na kufadhaika,
wataaibika na kufadhaika,
watarudi nyuma kwa ghafla,
watarudi nyuma. Kwa nini jamani?
kwa ghafla wataaibika.
Kwa ghafla wataaibika. Kitabu cha Zaburi, kitabu hiki waandishi ni kama watatu wawili wanne, kwamba wale maadui wanaojaribu kufukuta fukuta kwenye kitabu hiki cha Zaburi mlango wa 6 mstari wa 10, Biblia inasema wale maadui zako wataanguka, na wakianguka hawatainuka tena. Jamani, amina. Kwamba ile vita na ile mkakati. Juzi binti moja, tuna miaka kama 7 hivi tunamwombea, yule binti alikuwa hajaolewa. Kijana mmoja akamweka. Leo kuna vijana wawili wanaweka mabinti wawili wanawachumbia kwa wakati mmoja. Yule binti akateseka sana, akaumia. Yule kijana akamtelekeza, lakini baadaye binti akaja akapata ajali kubwa sana. Akanipigia simu, sasa mchungaji, nimepata ajali, nimevunjika miguu, nimevunjika na mkono. Yule binti akasema, mchungaji, naona maisha yangu yamekwisha kwa sababu nimeumia vibaya. Wale wadui zake akasema, wengi wanaitumia message kwamba sasa huwezi kuolewa tena. Nikamwambia yule binti, Huu sio wakati wa kuongea na watu, ni wakati wa kusimama kwenye zamu yako. Na huyu Mungu ninayemhubiri atakuponya na utakuwa mtu mzima, na Mungu atakupa mume mzuri. Yule binti akapona, Mungu akamponya. Pige Mungu makofi. Akawa ni mzima. Yule binti akawa mzima, alipomfunga mzima. Yule binti wakati ameendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Juzi juzi kati hapa akanipiga simu, akaniambia, mchungaji, namshukuru Mungu ni mwema, nimepata mchumba. Yule mchumba alikuwa kanisa fulani, akahamia kanisa kwetu, kanisani kwetu pale. Yule kijana akaja moja kwa moja akanichumbia. Nikamuuliza jambo la kwanza, huyo kijana ana mke? Aliwahi kuoa? Akasema hapana. Ana mtoto? Akasema hapana. Ni kijana kabisa mbichi mbichi. Hivi tunavyosema ndoa yangu ni mwezi wa 10. Naomba mpige Mungu makofi. Nikawaambia wape kadi wote waliosema hautainuka, wapekee kadi za bure, wala usiombe mchango. Nataka nikwambie, adui wale wanaopiga vita wataanguka kwako na wala hawatasimama tena.
Tumepata wasaa pia kuzungumza na baadhi ya waumini au washirika ambao wamehudhuria katika ibada hii ya leo, lakini nao yapo machache ambayo wamejifunza kutokana na ujumbe ambao unasema usiogope juu ya maadui zako. Inawezekana maadui watakuwa wengi, lakini unaambia usiogope kwa sababu ipo siri kubwa katika maombi. Wakati huu tuwape nafasi na wao wazungumze kile ambacho wamekipokea katika siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Catherine Kimisha, ninasali kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya leo, ibada yetu ya kwanza ambayo tumejifunza somo zuri linalosema usiogope maadui zako, simama ukauone wema wa Bwana. Katika somo hili tumejifunza kuweza kusimama na kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya kwa ajili ya yale yote ambayo kwetu tunayaona hayawezekani. Katika yale yote ambayo tunaona watu wanasimama wakisema vibaya kuhusu sisi, wakisema kwamba hatuwezi, wakisema kwamba hatutafika, lakini tusimame tukiamini yupo Mungu anaweza kufanya. Mfano mzuri tukiangalia akina Shadrach, Meshaki na Abednego, walisimama wakiamini kwamba yuko Mungu wao anaweza kufanya. Walikula mtama, wakanywa maji, lakini waliwacha wale ambao walikuwa wakila vizuri vyakula vya kifalme, lakini walisimama wakashinda na wakauona wema wa Bwana. Hivyo nasi kama kanisa leo tunapaswa kusimama imara tukiamini yupo Mungu anaweza kufanya kwa ajili yetu, na Mungu wetu atatutendea na kutuinua. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Leonard William, ni mkazi wa hapa Morogoro. Leo ibada ya leo ilikuwa ni ibada yenye baraka sana, ibada yenye upako. Somo la leo tumejifunza kwamba usiogope wingi wa maadui zako. Kwa upande wangu nimejifunza vitu vingi sana. Hupasi kumwogopa adui yako, unatakiwa kumtegemea Mungu aliyekuumba. Usiangalie kwamba mtu anakuangalia wala nini. Pambana na kumtafuta Mungu.
Kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple, ujumbe ambao huo umeutazama kwa makini, usiogope juu ya maadui zako. Lakini yote kwa yote tunaweza kusema kwamba maombi ni silaha ya kila kitu ambacho tunaweza kuwashinda maadui zetu. Mimi naitwa Sachazi wa Habari Mam TV kutoka mji kasoro bahari, Morogoro mjini.